Kwa Hanstone hapo umegusia ni swala nyeti. Of course miongoni mwa vijana ambao watu wengi wapenda muziki wanaumizwa ni kipaji cha Hanstone. Kipindi ambacho amekaa WCB, wao kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba ni nidhamu. Hanstone alikosa nidhamu na uvumilivu. Na baada ya Harmonize kuongea kwamba tutamsaidia na inabidi tuende na Hanstone, hatuwezi kuruhusu kipaji kitokee. Kuna watu wanasema Harmonize wenzio wanasaini wasanii, they are making money, wanatengeneza pesa na deals. Wewe unatangaza wasanii kwa kujifurahisha na kupata sifa. Unadhani ni kuna ukweli ya maneno kwamba Harmonize anataka tu sifa aonekane alimsaidia mtu kwa sababu ametoka WCB na si kwamba na nguvu hiyo ya kumpeleka Hanstone anapotakiwa kwenda?
Hayo maneno hayana ukweli kwa sababu kama ulivyosema kwamba, kwani kuulize ni nidhamu ipi ambayo unaitaka Hanstone awe nayo pale hapo Photocopy, wakati wao wenyewe nidhamu hawana, mpaka wengine wamefungiwa miziki, wamefungiwa huko Zanzibar, ngoma zao kupigwa. Wanataka nidhamu ipi tena? Hapo hapo ni pazuri brother. Hao Photocopy wanataka nidhamu ipi kwa Hanstone awe nayo, wakati wao kila siku wanaimba matusi, wanadhalilisha, wameenda huko Zanzibar wameimba matusi mpaka mwingine amefungiwa kupigwa nyimbo zake redioni Zanzibar ama kufanya show ndani ya miezi 6. Na mimi nilitamani Baraza la Sanaa Zanzibar wangemfungia maisha huyo binti kukanyaga Zanzibar, asifanye show wala ngoma zake zisipigwe maisha, wala yeye mwenyewe na pia yeye alitakiwa apigwe partition asikanyage Zanzibar kufa.
Nyumbani kule.
Nyumbani ndio upavuruge. Watu wangapi wanafukuzwa nyumbani kwao kwa sababu ya utovu wa nidhamu na kuisaliti nchi?
Mtoto akichafua kiganja hatukati ostaz.
Hakuna. Zanzibar ni nchi yenye heshima. Zanzibar ni nchi ambayo ina maadili. Zanzibar ni nchi ambayo kulikuwa kupo na mashehe waliosoma dini, kina Sheikh Amir Tajo, kina Sheikh Aliani, kina Sheikh Nasoro Bachu, kina Bakathiri huko Zanzibar. Kwanza yenyewe ukizungumzia Zanzibar, huku Tanzania bara walikuwa wanaiona kama ni nchi kutokana na maadili yetu wanaona tofauti. Leo mtoto wa Kizanzibar atoke Zanzibar aende aharibike maadili na tabia, alafu aende Zanzibar akatukane matusi ndani ya Zanzibar, si utovu wa nidhamu? Sasa wao wanataka nidhamu ipi kwa Hanstone kama wao ndio viongozi wa utovu wa nidhamu? Wanafanya mambo matukio ya ajabu makubwa makubwa hapa kwenye masteji, wanakumbatiana, wanabusiana mbele ya watoto wadogo. Hawaoni kama ni kufundisha tabia mbaya? Anasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. No, kama msanii ni kioo cha jamii, inatakiwa wawe na maadili na mambo ambayo watu watajifunza kupitia wao. Kwa hiyo kuhusu ya kusema kwamba amekosa nidhamu ya uvumilivu, wao wanaona nidhamu ni uvumilivu tu. Utamvumilisha mtu mpaka lini? Wakati mnachukua material kutoka kwake, anaandika nyimbo mnaimba. Maana Hanstone yule mtoto wa Banzasoni ni mwandishi mzuri sana sana. Sasa yeye anaandika nyimbo, wao wanaimba. Wao wanasema eti amekosa nidhamu ya uvumilivu. Na nyinyi mlivyokuwa mmekosa nidhamu ya matusi ya kutukana watu kwenye mastage huko. Mnataka nidhamu ipi? Hamna kitu pale bro.
Na umegusia hili ni moja kati ya kitu ambacho mwanzoni, ndugu mpenzi mtazamaji, kama utakuwa unakumbuka nilikwambia kwamba mambo yanapojitokeza katika jamii ama mambo yanapojitokeza katika muziki ni muhimu kukaa na wakongwe wetu hawa ambao wanajua Bongo Flava yetu imetokea wapi, imetoka wapi na inaenda wapi. Nadhani swala ulikuwa unalizungumzia hapa ni la mwanadada Zuchu ambaye amepigwa rungu kule Zanzibar ya kutojihusisha na sanaa. Lakini kabla tujafika huko moja kwa moja, Ustaz Juma, aliitwa BASATA na alipewa onyo na kuomba radhi katika mitandao ya kijamii. Alichapisha barua ya kuomba radhi ambayo saizi imeondolewa, nadhani ameshaifuta, labda alipewa masaa 24, lakini na video pia akikiri kosa alilolifanya. Unadhani hii ina mchango gani katika sanaa yetu? Ni kweli BASATA walikuwa sahihi kumpa adhabu hii ya kuomba radhi, ama kumpa kauli hii ya kuomba radhi, au wao walitafsiri tofauti na walizuia kazi ya sanaa?
Walizuia vipi?
Kwa sababu nikirejea hapo, kuna watu wengine wanasema ukisema utafsiri kila kazi ya sanaa itafikia hatua kila neno itaonekana ni tusi. Huenda labda alimaanisha kitu kingine.
Alimaanisha kwani kuna mtu asiyejua maana neno lile alitamka Zuchu? Kila mtu anajua. Kila mtu anajua maana yake atatamka. Na yeye mwenyewe kwa kukiri kama alifanya kosa, ina maana amekubali kosa, ndio maana akapewa adhabu. Umenifahamu? Asingekiri akasema nimemaanisha kitu kingine, hapo ndo tungekuwa na mambo mengine. Sasa hao wanaotafsiri hayo hilo neno alilosema, wanaotafsiri vingine wakati yeye mwenyewe ameshakiri kama amefanya kosa, wanataka tufanye nini?
Yeye anasema kosa lake ni kwamba ametengeneza neno ambalo linakuja kuleta contradiction, mkanganyiko katika vichwa vya watu. Labda kwamba anasema hilo labda ndo kosa lake, lakini hajakiri moja kwa moja kwamba ametukana.
Mimi nafikiri ningekuwa mimi niko BASATA, adhabu ambayo ningeitoa Angefurahia. Yaani mimi ningekuwa BASATA, adhabu ambayo ningeitoa angefurahi. Naomba BASATA mnivute huko. BASATA nivuteni huko, nitawaonyesha adabu hao wasanii. BASATA wanivute huko BASATA.
Wewe
Hawataimba matusi tena. Mimi adhabu yangu ni yaani maisha. Wala uruhusiwi kuonekana klabu, wala uruhusiwi kuwa kwenye gari yako unatingisha kichwa hivi unacheza eti ngoma ya mtu yoyote, uruhusiwi. Yaani BASATA nivuteni.
ni kama BASATA wamempendelea.
BASATA amempendelea, anatakiwa ashukuru Mungu. Yaani na hivyo kujitetea ni kujitetea kwa mambo ambayo yanaonekana sasa amefanya kosa, alafu unajitetea kwa kitu ambacho jamaa wanataka uendeleze uchafu na matusi.
Anasema ni mara yake ya kwanza kukutana na hii kosa, kwa amepewa onyo kwa BASATA kwa mujibu ya kauli yake kwamba
BASATA ya Tanzania ya Zanzibar.
huku Tanzania bara. Wamempa onyo kwa sababu ni kosa lake la kwanza kwa mujibu wa kauli ambayo ameitoa Zuchu kwenye video yake kwamba kwa sababu hajawahi kufanya kosa kama hilo ndio maana kapewa onyo na kuomba radhi kwa jamii husika. Huoni kama amefanya uungwana hapa Zuchu?
Ungwana upi aliofanya?
Si amekubali kuomba radhi, wengine angeshupaza shingo.
Akubali abadilike tabia zake. Abadilike tabia zake, aache kabisa. Umeona, msanii ni kioo cha jamii, lazima ukumbuke ya kwamba kuna watu wanakufuatilia na kuna watu wanajifunza kupitia wewe. Kwa hiyo unapokosea na ukafanya mambo ya ajabu, lazima utaadhibiwa. Mimi nasema tena adhabu aliyopewa ni ndogo sana kusema kweli. Adhabu hiyo ni ndogo, miezi 6, siku zinakimbia sana. Wewe alitakiwa pia hata kani kwa kuonewa huruma sana hata miaka 10.
Sasa unampoteza kabisa sasa.
Acha apotee, kwani msanii yeye peke yake? Wasanii wengi, msanii si yeye peke yake. Wasanii wapo wengi brother, wengi wengine pia hawajatoka, wanatafuta pa kutoka. Wewe unapata bahati ya kuwa msanii ukajulikana, alafu unaanza kuharibu, kuchezea umaarufu wako, kutumia vibaya jukwaa. Wewe vipi wewe?
Ustazi, kuna watu wanasema bora hata Zanzibar wameonekana kuchukua hatua. Ni kitu ambacho wamemzuia asijihusishe na chochote kinachohusiana na sanaa. Wengine wanalalamika kwamba BASATA hawachukui zile hatua stahiki, ndio maana kumekuwa na kuchezewa chezewa sana. Mtu anajua tu nitaonywa, nitarudi.
Asante, asante.
Ukweli
BASATA Tanzania, sielewi hawa watu si wa maadili wanayatafsiri vipi, ama sijui wanakula hela huko, wanapewa rushwa, sielewi kusema kweli. Kwa sababu mtu hawezi kuharibu maadili. Sije kuona mtu yani, kuna mmoja pia waliimba nyimbo ya matusi kabisa ambao ni msanii Mbosso Waka ile nyimbo mara wakapewa adhabu, mara sijui wakasamehewa.
Mbosso WCB.
Yaani watu ambao hawana uhakika na kile wanachokifanya, yani hawana uhakika na zile adhabu wanazozitoa, sijui. Umeona? Mbona Zanzibar wako straight? Wako straight. Umeenda kinyume na maadili, adhabu. Lakini huku bara wanaweza kukupa adhabu hapo hapo wakakusamehe. Yaani hawana uhakika na adhabu wanayotoa. Ndio uzuri wa huku Tanzania bara. Hatujui. Ndio maana huku wanacheza, ndio maana wasanii hawakomi kucheza na maadili.
Shida iko wapi?
Ndio maana wasanii hawakomi kucheza na maadili. Umenifahamu? Wanayavuruga maadili ya Tanzania. Zanzibar naipongeza sana BASATA Zanzibar, Baraza la Sanaa Zanzibar, nawapongeza sana. Mwenyezi Mungu awasimamie na awape umri. Mmechukua maamuzi sahihi. Hayo ndio maamuzi sahihi mliyofanya, na Zanzibar mtaendelea kuwa na heshima kubwa sana kwa sababu ya kuchunga heshima. Umeona? Lakini sisi Tanzania bara huku naona sielewi kama tunapewa pesa ama vipi, sijui. Hatuwezi kuwa tuna yaani onyo lipi, onyo lipi, na kila siku manyimbo yao yanaimbwa matusi. Kila siku yanaimba matusi. Kwa hiyo nilifikiri
Inaonyesha hili swala limemkasirisha sana Ustaz bana. Nikirejea hapo hapo kwa sababu ni swala nyeti kidogo hili na tunalalamika sana kuhusu maadili yetu. Ukipewa nafasi kama Ustaz Juma Namusoma, zungumza na hawa wasanii, aidha wale ambao walishawahi kufanya makosa kama haya ambayo ameyafanya Zuchu au wale ambao hawajawahi kufanya kabisa, wote kwa pamoja kuhusu swala la maadili utazungumza nao nini?
kwanza, unafikiri nitaweza kuzungumza? Nikiwaangalia tu hivi wenyewe tu basi wanapepesuka. Nikiwaangalia tu hivi wenyewe watakaa sawa.
Nasikia enzi zako pia hata wasanii walikuwa wakuingii kizembe, mtu la kijingajinga hawezi kukusogelea.
Yaani nakwambia hivi hawa wasanii wanaokosa maadili. Sasa mimi nawaambieni nitafanya fanya mpaka niingie BASATA na mtanifurahia. Nitafanya fanya mpaka niingie BASATA baba. Mtanifurahia.
Sasa watu watahisi labda umeingia kwa sababu ya WCB.
Sio hivyo. Nimeingia kwa sababu ya wale wasanii wasiokuwa na maadili, wasiokuwa na nidhamu. Nitawakomesha. Wallahi nitawakomesha.
Nitawakomesha.
Kuna moja hili ambalo pia natamani nikuulize na naomba unijibu wazi kabisa, lakini pia kama hutotaka kulizungumza una uhuru pia wa kusema siwezi kulizungumzia. Watu wengi wanakuchukulia kama una chuki binafsi na Zuchu, una chuki binafsi na WCB, lakini hasa kwa Zuhura pamoja na mama yake. Wanasema Ostaz Juma na Musoma alishawahi kuingia kwenye matatizo na mama Khadija Omar Kopa, kwa hata hili hawezi akamtetea Zuhura bin Sude ambaye ni Zuchu. Ni kweli wewe una tatizo lolote kati yako na wao ama una issue yoyote binafsi na wao?
Hapana. Hapana, sasa mama yake sije, hata mama yake sije kuonana naye. Live hivi sije kuonana. Sikumbuki kama nimewahi kuonana naye. Yaani mimi ni mtu ambaye mtu akiniona ni yani sio mtu wa kujichanganya sana. Na mimi mtu kunipata ni bahati sana. Hata huyo binti mwenyewe nishawahi kusafiri naye ndege moja. Nilikuwa wala alikuwa amekaa nyuma yangu tukitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Ndio kuna mtu ambaye nilikuwa nimesafiri naye ambaye ni rafiki yangu, akaniambia umemuona Chukiranga? Kaambia nikamuona yeye. Kwa hiyo hapo ndipo nilipomwona Chukiranga. Kwa hiyo
Hauna
sina matatizo nao. Sema tu mimi naofanya hiyo ndio na matatizo nao. Kwa hiyo nina matatizo na tabia mbaya, tabia zao ndio na matatizo nao, lakini sina matatizo na msanii yote.
matatizo binafsi. Kwa alichokifanya ama unachokifanya kwa Zuchu, unachokifanya kwa WCB ungeweza kukifanya kwa msanii yeyote endapo ataenda kinyume na maadili, si ndio? Okay. Nadhani sasa wale ambao mlikuwa mnamtafsiri ovyo Ostaz kwamba labda ana chuki binafsi na WCB na hawa watu, nadhani mmeweza mkawa mmepata majibu hapa. Nilikuwa natamani sana siku moja nisikie kauli yake yeye mwenyewe, kwa sababu najua watu wanakuhukumu bwana, najua una wivu na hao binti bwana, una chuki nao binafsi. Nikasema da, kuna umuhimu Ostaz bana atoe kauli yake kwamba je, ni kweli ana matatizo nayo? Uzuri tumelipata. Nikirejea hapo hapo kwenye utoaji wa adhabu, mwaka jana hivi Harmonize aliingia naye kwenye matatizo Zanzibar. Ilikuwa ni kipindi cha mfungo kama sikosei wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alienda kushuti video yake kule, nadhani ni ile Zanzibar. Alizuiliwa, lakini yeye mwenyewe pia alikuja kukiri kwamba kumbe hawapendi mikusanyiko, alisema ule mkusanyiko ungesababisha taharuki. Na alikuwa mwema, akaomba radhi na akawaeleza watu kitu gani ambacho kinatakiwa ukifanye ukiwa Zanzibar kwa busara kabisa. Unadhani Zuchu anatakiwa kufanya nini kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ama kauli gani anatakiwa kuitoa kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya adhabu hii? Kwa sababu watu wametafsiri kwamba amejirekodi kwenye video ambayo anaimba wimbo wake ule bado anapambana, kwamba ambao unazungumzia kwamba hawezi kuangushwa kirahisi na staff kama hizo. Wengi wametafsiri kama ni majibu kwa Zanzibar pamoja na BASATA. Kipi Zuchu anatakiwa kukisema kwa sasa, anatakiwa kukifanya kwa sasa?
Mimi sina cha kumshauri kwa sababu hata nikisema hataweza kufuata nitakayosema. Wapo wanaomcontrol na wapo ambao wanampa kichwa na wanaompa jeuri, kwa sababu mtoto mwenye nidhamu lazima akubali ya kwamba amekosea. Kwa ina maana anaposema kwamba bado anapambana, ina maana bado anapambania ile tabia nidhamu mbaya, kuendelea kuitangaza nidhamu ambayo si nzuri, utovu wa nidhamu. Kwa hiyo yeye aendelee kupambana tu, na serikali na baraza pia litapambana naye. Umeona? Na hasa akisema atapambana, watamuonyesha adabu. Mimi ndio maana nasemaje, hiyo adhabu ya miezi 6 ni ndogo sana, ndio imempa jeuri ya kusema atapambana. Wangempa milele, sio angepambania wapi? Umeona? Hiyo adhabu ya maisha, hii adhabu angepewa maisha, kwamba hakuna kupigwa nyimbo zako hapa Zanzibar, hakuna kufanya show maisha yako yote. Hiyo nyimbo kupambana angepambania wapi? Miezi 6 michache, ndio maana sema tunawapa jeuri hawa. Maana miezi 6 michache sana.
Tuombe Mungu bwana, siku moja BASATA wakuite, watambue mchango wako bwana.
Watambue na waniweke huko ndani, alafu mimi ndio mtoa hukumu, watanifurahia.
Watu watalia ustaz.
Niwe mtoa hukumu, watafurahi. Mbona watabadilika wenyewe kabla, yani nyimbo zitakuwa na heshima na maudhui nzuri. Wataimba nyimbo za upendo, za kuunganisha watu, matatizo tulikuwa nayo. Hizo ndio nyimbo tunazitaka. Kama wewe ni msanii mkubwa, huwezi kuimba kuwa msanii mkubwa unaimba utoporo, unaimba mauchafu kila siku. Tutajifunza nini katika sanaa yako?